Tuungane sasa na Idi Ligongo kwa habari za michezo kutoka michuano ya soka la kombe la dunia Russia. Kwako Eid.
Asante sana Mary Mgawe. Timu na mashabiki wa Tunisia wanaendelea kushangilia ushindi wa kwanza katika kombe la dunia baada ya miaka 40. Badala ya mashabiki kuwa na huzuni ya kutolewa mapema katika mashindano hayo, badala yake wameungana na timu kama vile Korea Kusini kushangilia. Korea Kusini nayo ilipata ushindi wa kwanza dhidi ya Ujerumani ilikuwa inatetea ubingwa wake. Tunisia mwaka huu ilishiriki kwa mara ya 5 katika kombe la dunia na ilipata ushindi kwa kuifunga Panama magoli 2-1. Tunisia ilikuwa ni nchi ya kwanza Afrika kupata ushindi katika kombe la dunia kwa kuifunga Mexico katika michuano iliyofanyika Argentina mwaka 1978. Toka kipindi hicho Tunisia ilitoka sare mara 4 na kufungwa mara 9 ikijumuisha kichapo alichopata Jumamosi iliyopita cha kufungwa na Ubelgiji magoli 5-2. Wayne Rooney, mshambuliaji na nahodha wa zamani wa Manchester United na timu ya Uingereza, amewasili rasmi hapa Washington DC kujiunga na timu ya DC United inayoshiriki ligi ya soka ya Marekani MLS. Rooney alipokelewa na mashabiki wa timu hiyo katika uwanja wa ndege wa Dallas alipowasili jijini hapa kuanza kibarua chake. Rooney aliondoka katika klabu ya Everton aliyochezea msimu uliopita katika ligi ya Uingereza kujiunga na ligi ya soka ya Marekani. Katika msimu uliopita alikuwa mfungaji bora kwa kuifungia timu ya Everton kwa jumla ya magoli 11 katika mechi 40 alizocheza na kuiwezesha kusalia katika ligi ikiwa nafasi ya 8 kutoka mwisho. Mwisho wa habari hizi basi za michezo, kwako Mary Mgawe.
Shukran Eid, nikutakie weekend njema mtazamaji. Hadi wiki ijayo, mimi ni Mary Mgawe na kuaga kutoka Washington.